Kwa nini nimetoa hili swali? Kwa sababu lina mtego. Andika 28, nimeshafundisha mara ya kwanza. Chora hizi mbili prime factors zangu, anza kugawanya kwa mbili, kwa tatu, kwa tano, kwa saba. Hii namba inaishia na 28 kwa mbili. Kwa mbili napata ngapi? 14. Inaishia na 4 kwa mbili. Kwa mbili napata ngapi? 7. 7 kwa tatu itagoma, kwa nne kwa tano itagoma, ni kwenye kwa saba napata moja. Nilikuwa nataka nipate moja, ndio lengo langu. Sasa nasema hivi, prime factors za namba 28 ni 2 na 7 tu. Imejirudia 2 na 2, chukua 2 moja. Kumbe prime factors are only 27. 2 and 7. Japokuwa 2 imejitokeza mara mbili, lakini nachukua 2 moja. Unasema bana prime factors are 2 na 7. Ila ikwambia hivi is the product of prime factors. Akikwambia hivi express number 28 is the product of prime factors. Unasema tu ni 2 mara 2 mara 7. Hii inaitwa as the product. Kumbuka ninavyosema as the product of prime factors. Haya, ukiambiwa hivi prime factors zikiwa mbili chukua moja, ila as the product of prime factors andika 2 mara 2 mara 7. Ya bwana, sasa kuanzia saa hizi mtoto wako ana uwezo kabisa wa kufanya exercise namba ngapi? Namba ukurasa namba 47, exercise namba 5, swali la kwanza, ile A B C D E F zote anaziweza. Kama anaweza, mtoto wako mwambie hivi, mwalimu wako atakusaishia. Fungua kitabu, fungua namba 47. Kama hichi kitabu hana pia nitakituma kwenye namba yako wewe mzazi. Fungua ukurasa namba 47 wa kitabu, atafungua. Swali la kwanza ataliona. Fanya maswali A B C D mpaka F atayafanya. Afanye anitumie. Wewe mzazi apige picha kwenye simu nzuri, usitumie Tecno. Apige picha nitumie mimi. Nitasahisha vizuri, nitamrudishia, atafanya correction. Mambo siku hizi ya kimtandao tandao. Mimi ndio mwalimu Nyalusi. Sasa unauliza hivi, nitapata wapi namba yako mwalimu? Namba ya mwalimu ni rahisi sana. 0650 553, rudia tena 553. Mwalimu Nyalusi hapa. Mtoto wako akifeli na mimi nipo. Wakulaumiwa ni wewe mzazi. Bye bye.